Karibuni sana Micshariki Africa, jukwaa la hip hop. Leo tumefika Dar ili kuweza kuonana na kupiga gumzo na mmoja wa wachanaji bora wa kizazi chake kuwahi kutokea hapa sio tu Tanzania bali Afrika Mashariki. Simzungumzii mwingine bali ni kaka yetu MC Nikki Mbishi, Baba Malkom
Kutakatisha fedha, uchochezi, uhaini na jela mpelekeni.
Unju. Karibu sana Micshariki Africa, kaka Nikki Mbishi.
Okay.
Kwanza kabisa tuanze kwa kufahamu majina yako rasmi, unapatikana wapi na unajihusisha na nini?
Okay, majina yangu halisi mi naitwa Nicas John Marwa Machuche, au sio, alias Nikki Mbishi, au sio, kama wengine wanavyozoea kuniita, au UnjuBinUnuq. Mimi ni rapper slash MC slash beat maker slash actor and slash chochote kinachohusika na sanaa, au sio? Na hicho ndio kitu ambacho najishughulisha kujihusisha nacho mostly kwenye maisha yangu ya kawaida.
Kaka Nikki, ningependa utupeleke way back. Ulizaliwa wapi? Ulisomea wapi? Shule za msingi na shule ya upili na pamoja na masomo yako ya baadaye.
Mimi shule ya msingi nimesoma shule nyingi kidogo kabla sijamaliza darasa la saba, ila sekondari nilisoma Juhudi Sekondari ambayo sasa hivi inaitwa Juhudi High School, iko Gongo la Mboto, Dar es Salaam hapa hapa. Baadaye nikachaguliwa kwenda kusoma chuo cha Mbeya. Zamani ilikuwa inaitwa MTC, baadaye ikaja kuitwa MIST na siku hizi inaitwa MUST. I don't know ni MUST au MUST whatever, lakini ni Mbeya University of Science and Technology. Ndo nikasoma pale diploma ya computer engineering na nikaendelea, sikuajiriwa, nimeendelea tu na muziki ni nini na vitu kama hivyo.
Je, utoto wako ulikuwaje na uligunduaje kuwa una kipaji cha muziki?
Kuhusu kugundua kama nina uwezo wa kurap au nina kipaji cha kuwa mchanaji, ilikuwa ni utotoni tu. Unaanza kwa kusikia muziki ya watu wengine, unakuwa inspired, unaiga wanavyofanya ni nini, au sio? Lakini kadri siku zinavyozidi kuwa na wewe unakomaa, ile misingi inakujenga, na kama kitu unakipenda unajikuta na wewe umekuwa ni part ya hiyo kitu.
Mbona jina Nikki Mbishi
Kuna sauti.
lilikujaje na linamaanisha nini?
Kuhusu jina kwanza credit zinaenda kwa mwanangu mmoja aitwa Alex. Sasa hivi nafikiri ni afisa ustawi wa jamii huko Kisarawe. Yeye ndo alinipatia jina Nikki Mbishi. Alikuwa enzi hizo bado nilikuwa young sana. Una rap nini, alafu ulikuwa unaweza kurap na watu wengine wakubwa kuliko wewe kiumri. Kwa hiyo ilikuwa watu walikuwa wana rap wengine wakubwa kuliko mimi, lakini Alex alikuwa anasema, wote mmemaliza, haya mwacheni sasa huyo dogo mbishi sana. Dogo anaitwa nani? Nikamwambia mimi naitwa Nikki. Huyo Nikki mbishi sana. Kwa hiyo ikawa Nikki Mbishi, Nikki Mbishi maskani, Nikki Mbishi, Nikki Mbishi kuanzia hapo mpaka ikawa ndio jina langu sasa la kazi.
Pia una majina kibao kama vile Baba Malkom, Unju na kadhalika. Tueleze kuhusu hizi AKA zako, maana zake na umuhimu wake kwenye sanaa yako.
Kuhusu hizo AKA nyingine kama Baba Malkom nilikuja baada ya kupata mtoto wangu wa kwanza Malcolm. Unju ilitokana na ile fiction story au ile story ya kina UnjuBinUnuq, the greatness of UnjuBinUnuq, yani kama unavyoona wanavyosema Rwanda Magere, au kama wanavyosema Mwana Malundi hivyo na vitu kama hivyo, but I choose Unju kujidepict mimi mwenyewe, au sio? Kwa hiyo everything, kitu Unju yoyote kitu anagusa, it becomes big and even bigger. So Unju is the greatness.
Wewe ni mmoja wa ma MC waliotokea kwenye lile kundi la Tamaduni Music. Tueleze historia kidogo kuhusu wakati ule. Wewe binafsi ulijipataje kwenye harakati zile?
Tamaduni Music ilikuwa ni independent platform, ilikuwa sio kundi in such. Watu wengi wanaleta confusion hapo kwamba Tamaduni Music ilikuwa kundi. Tamaduni Music alikuwa kundi. Tamaduni Music ilikuwa ni independent label ambayo ndani yake ndio kulikuwa kuna makundi tofauti tofauti. Kwa hiyo na mafounder wa Tamaduni Music akina Duke, akina Lindu, au sio? Na ukizingatia watu kama Duke ni watu ambao mimi nimefanya nao kazi MLab pale nini na kila kitu. Kwa hiyo hata zile idea walivyoanza kuinitiate hiyo independent label ambayo ni Tamaduni Music, mostly MCs ambao tulikuwa tunafanya kazi chini ya MLab pale na Duke tulikuwa tuko around pale, mimi Stereo, One, au sio? Mara nyingi ndio tulikuwa hapo ndio. Kwa hiyo tulikuwa lazima tutoe influence kwa kuwaambia watu ni nini, na ndio maana watu wengi wakitazama sisi wana kinachowajia cha kwanza ni Tamaduni Music, wengine wanakumbuka Lunduno and stuff.
Je, impact ya Tamaduni Music kwako wewe na kazi zako ni ipi?
Tulileta hamasa kubwa sana, tulifanya ushawishi wa kurudisha vilinge vilivyopotea kwa miaka mingi sana. Tulifanya vilinge vikafunguliwa Arusha, Mwanza, Morogoro, Dodoma, Mbeya, yani sehemu kibao kukawa kuna vilinge. Kwa hiyo yeah, impact ilikuwa nzuri kwa namna moja au nyingine, na kwa watu wa utamaduni wa hip hop, yeah, wali appreciate hiyo tulifanya movement.
Wakati ukikuza kipaji, ni akina nani walikuwa wanakuinspire sana na kukuvutia kwenye utamaduni huu?
Mimi enzi naanza kupenda rap ya Kiswahili kwa sababu zamani kwanza rap ya Kiswahili ilikuwa ni ngumu sana kuipata, kwa maana ya kwamba ukienda kwenye cassettes zile ambazo ziko pale sebleni pale, unakuta zile tapes amenunua Mshua. Sasa Mshua pale ana kanda zake za kwaya, Jumapili atasikiza, ana kanda zake za misimu ya sikukuu, Christmas na mwaka mpya, Pasaka, utakuta kuna tapes pale za kina Jim Reeves, zile Jingle Bell Jingle Bell. Ukijipindua sasa unakuta miziki ya Kilingala ambayo ni ya Kikongo, unakuta sijui Lokassa ya Mbongo au Simabere, sijui Defao, Pepe Kalle, akina Madilu, Franco, Luambo Makiadi huko na watu kama hao. Kwa hiyo kwa umri ule ni kazi sana we ku access muziki wa rap sana sana. Tutakuwa tunapata tu tapes za nje, kwa sababu ngoma ya kibongo, rapper wa kibongo ilikuwa kuitoa, umesikia mtu ana rap Kiswahili ilikuwa kitu fulani cha kushangaa sana, kwa sababu zamani walianza kwa kuigaiga wasanii wa nje na hata beats walikuwa wakitumia za wasanii wa kutoka nje. Kwa hiyo nilipenda kusikia rap za Kiswahili baada ya kusikia wakina Mr. Two Sugu. Nilisikia Kwanza Unit walivyo Msafiri kipindi kile walitoa ile ngoma. Nilisikia Professor J, Nigga J, au sio, ambaye sasa J ndo alinivutia zaidi kusema kwamba okay, now this is it. Nikapenda kina Inspector Harun, Gangwe Mob, kwa GWM enzi zile amenikuta nini, kipe kitu long time kidogo 94 95 huko.
Ngoma yako ya kwanza kuachia ilikuwa inaitwaje na uliifanyia wapi? Je, mapokezi kutoka kwa mashabiki zako ilikuwaje?
Official release ya kwangu mimi ya kwanza, the debut track kutoka kwenye album ya Sauti ya Jogoo ilikuwa ni Punchlines ambayo nilifanya na Grace Matata. Kwa hiyo that time nilikuwa nimeanza chuo, kwa hiyo ufuatiliaji ulikuwa chini ya lebo yangu. Hiyo kimsingi yeah, nilikuwa naona tu ngoma zinaenda, si unajua mtu unaenda kwa kugrow. Ikaja ikatoka ngoma nyingine, watu wakaendelea kupokea, ikaendelea kwa Nikki Mbishi na album ilifanya vizuri sana.
Kaka Nikki Mbishi, una catalog kubwa ya muziki. Naomba kufahamu zile main projects ulizoachia, iwe ni mixtape, EP au album. Zinaitwaje, zilitoka lini na mashabiki watazipataje kazi hizi?
Mi mpaka sasa hivi officially kabisa nina official projects ambazo ni album 5 na mixtape moja, ambayo album yangu ya kwanza ndio hiyo Sauti ya Jogoo.
Sauti ya Jogoo ilitoka Novemba 26 nafikiri, nakumbuka kama sikosei, mwaka 2011 ndio ilitoka. Albamu yangu ya pili ilikuwa ni Malcolm XI. Sasa hapo ni baada ya mkataba wangu na MLab kuisha. Kwa hiyo nilivyoanza kuwa solo artist, independent artist, sina lebo yoyote. Albamu yangu ya kwanza niliyoitoa mimi mwenyewe ilikuwa ni Malcolm XI ambayo ilitoka 2012. Yeah, mwezi kama wa 10 hivi, tarehe 12, 13. Hii toka 2013, mwezi wa 10 tarehe 12. Yeah, ilipishana miaka miwili na ile. Na albamu yangu ya tatu ilikuja kuwa Ufunuo wa Unju Bin Unuq. Hii nayo ilikaa miaka miwili ikatoka, ilikuwa 2015. Hii nafikiri toka kama 8/8 hivi, ilikuwa tarehe 8 mwezi wa 8. Then ikaja kufuatia albamu yangu ya 4 inaitwa Sam Magoli. Sam Magoli ilitoka kama tarehe 18 hivi mwezi wa 11 au wa 12. Ila ilikuwa ni 2018, zilipishana kidogo. Then 2022 nikaja kutoa albamu yangu ya 5 ambayo ni Welcome to Gambosh, au sio? Na mwaka huo kabla hujaisha ndo nikatoa mixtape, wakati nawapa watu gap ya kupumzika, tunaandaa vitu vingine. So far nafanyia kazi project yangu ambayo itakuwa ni ya 7, ambayo hii ni album ya 6, official studio album ya 6 ambayo ndio inaitwa Katiba Mpya.
Kaka Nikki, pia nimeona baadhi ya kazi zako kwenye streaming platforms. Pia nafahamu kuwa kuna zingine zinapatikana kwako mwenyewe tu. Hili linakuwaje? Na je, hizi streaming platforms umeshaona matunda yake tangu uanze kuzitumia?
Na kuhusu namna watu wanavyoweza kuzipata kazi zangu, mara nyingi tuna direct au tuna instruct hao watu kutufuatilia sisi, kwa sababu to keep in touch na yule artist wewe unamfeel ndio inafanya iwe poa zaidi. Unajua, unaweza kusuggest uende kwenye streaming, lakini if you can contact me directly and I can respond personally, hiyo mimi nafikiri ni bora zaidi kuliko pesa zetu zinavyopitia kwenye mifumo mingine, alafu then zinatoka kwenye namna ambayo watu watalalamika. Utasubiri pesa muda mrefu, alafu pesa unaenda kukutana nayo labda ina disappoint na vipi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama mimi kuna hiyo changamoto, wananiuliza kwa nini kazi zangu nyingine zinapatikana kwangu mimi mwenyewe tu. I think ndio watu hao hizo platforms wakae waangalie potential ilipo, waangalie exclusivity na hata specialty au hali yote, yani specialism yoyote ile ambayo unaona kabisa impact ipo, kwa sababu sasa hivi imekuwa some platforms zimekuwa yani kama the shit platforms, yani everybody can put anything he wants. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinatufavor sana sisi watu ambao hatuna vitu vya ovyo ovyo vya kutoa toa vya kufanya muziki, yani sisi ambao tunajua misingi ya tunavyovisimamia. Kwa hiyo we need something official, we need respect, mutual respect between the mediator, the media and the platforms and the artist. Umeshaelewa hapo? Nilishatumia baadhi ya platforms, lakini ilikuwa na utata utata kwenye masuala ya malipo na hapa na pale, mengine unaamua tu kujitoa. Lakini but if in the future I will see the use of me being on the platforms, the digital platforms, okay, nitakuwa hapo.
Tuongelee kuhusu chata lako la Unju. Hii concept ilikujaje na chata linakuwakilisha vipi wewe na brand yako ya Nikki Mbishi? Je, mashabiki wamepokeaje chata lako, na kwa wale wenye uhitaji wapi watalipata na kwa bei gani?
Chata la Unju Bin Unuq ilikuja tu baada ya nishaelezea kuhusu what is Unju Bin Unuq, au sio? Kwa hiyo I thought is ni kitu poa, yani ikaa kwenye bidhaa, kwa sababu sasa hivi tunatoa tu, unaweza kuta tunatoa kofia, tunatoa t-shirt, tunatoa mapullover, lakini but then we need to expand our merchandise, yeah, ifike, yeah, tunatoa mpaka lighter za kuwashia mafegi, kuwashia makaya nini, lakini yote yanakuwa Unju Bin Unuq. So we're trying to build the bigger brands out here. Kwa hiyo Yeah, fans wame respond poa, wanapenda chata la Unju, na ukihitaji simply to contact me, kwa sababu mimi sijafa bado. Kama nikifa au nikitoa taarifa zozote kwamba vitu vyangu vitakuwa vinapatikana pale na pale na pale, hapo ndio utakuwa utaratibu. Lakini so far namba zipo kwenye social media zote ambazo mimi nipo, utaratibu wa kunipata pale kote upo. Na chata tuna bei zake elekezi, lakini kwa mtu atakayepiga simu ndio atajua, inategemea na fluctuation ya hiyo siku au mazingira. Labda kuna wengine wako mbali, inabidi kudeliver. Sasa hapo una incur the cost of delivery na kila kitu. Kwa hiyo tunafanya tu kawaida, wa t-shirts ni 25,000 na ma pullover for this time around yamefika mpaka 40 na t-shirt zinafika mpaka 30, inategemea na material na namna ya mzigo ulioagizwa au sehemu mnapotokea, it depends, lakini tuna range huko.
Pia ningependa kukushukuru kwa support yako kwenye mradi wetu wa Mashariki ya Fikra. Wewe ni mmoja wa ma-MC waalikwa kwenye mradi huu uliowaleta pamoja ma-MC wawili chipukizi kutoka Kenya, Msito, na Tanzania, Fedo. Kwanza kabisa, unajisikiaje kushiriki kwenye mradi huu unaoleta na kuhimiza umoja na mshikamano kwa ma-MC na wana hip hop wa East Africa?
Kwanza nafurahi kuwa nimekuwa sehemu ya ushirika wa hii project ya Mashariki ya Fikra. Huyu nani Msito is from Kenya. I don't think kama ni familia, he is familiar to me. But I recognize Fedo na nafahamu. Yeah. Kwa hiyo najisikia fresh as long as kwanza nimeshiriki kwenye project ya watu ambao, yeah, nawaamini, naonyesha nia ya kufanya hicho kitu. Yeah. Kwa hiyo pia imeleta ukaribu, ushirikiano, yeah, ku collaborate. Kuna mwingine anaona mtu fulani huwezi kumfikia, wanakuwa kama Mungu, yani mtu kufanya naye kazi haiwezekani, ila yeye labda anaweza akawa anaenda kuomba kufanya kazi na wasanii wengine wa nje, na hata kama in terms of payment labda watu wanalipana wana nini nini, lakini once you go beyond the borders or you're popular overseas, and you need to hold the hands of the people you left behind from your country. Yani sio tena wewe ukienda ndio wewe tu umeenda. It's never like that. So mimi nimejisikia poa kushirikiana na machali kama hivyo. Yeah, we keep pushing.
Mashabiki watarajie nini kutoka kwako kwenye mradi huu wa Mashariki ya Fikra? Pia ningependa uwape ushauri hawa vijana wako walioshiriki kwenye mradi huu na yote yule ambaye ndio anajaribu kupenya kwenye hii rap game.
Ushauri mimi naweza kuwapa vijana walioshiriki kwenye huo mradi ni consistency. Wanasema kuna vitu vitatu ambavyo wanasema the triple P. The triple P maana yake ni cha kwanza unatakiwa uwe na persistence, ambayo persistence hiyo sasa ndio ina determine consistency yako. Persistence ni hali ya kuwa mbishi, mng'ang'anizi, sio mtu wa ku give up. Uwe unaanguka, you stand up again, you keep moving. Hivyo. Hiyo ndio consistency na ndio persistence. Alafu kitu kingine unatakiwa uwe una passion, you have to be passionate. Unatakiwa uwe una passion ya kile kitu unakifanya, unakipenda, you do it from the core of your heart. You see? And then uwe na patience. Patience sasa ni subra, uvumilivu, endurance. Unaweza kukaa, sio uingie kwenye mziki au kwenye utamaduni kwa ajili ya kupata umaarufu na pesa, money and fame. Kwa hiyo hiyo likiwa lengo au niliona Snoop Dogg akisema kwamba ukienda kazini ukiwa unafikiria utalipwaje, kazi lazima utaiona mbaya. Kwa hiyo unatakiwa ukienda kufanya kazi usifikirie kazi, fikiria kufanya kazi bora, then the returns of what you did iwe ndio ina determine efficiency yako na wewe ulichostahili ukipata, au hata ukifanya kazi bora matokeo yakiwa mazuri, it makes you feel much better. Kwa hiyo hiyo Watu wasikurupuke, wajifunze utamaduni, wauelewe, au sio? Wasije tu kutaka kuwa akina Jay-Z.
Changamoto za hizi kazi zako ni zipi na unakabiliana nazo kwa njia ipi? Kando na kuwa mchanaji, nimeona bro pia wewe ni mtayarishaji wa muziki. Hii issue ya utayarishaji ulianza lini na nini kilikuvutia hadi ukajikuta pia midundo unaandaa?
Changamoto kubwa ya kazi ninazozifanya nafikiri ni ongezeko la wimbi la wajinga au ujinga. Unajua ujinga sasa hivi ndio umeenea kwa sana na upo kwa kiasi kikubwa sana. Kwa hiyo watu wanaofanya vitu vya maana hawawezi kupata nafasi ya kuonekana wala kusikika, kwa sababu everybody wants to listen to stupid things and then the foolish things. Ushaona, ukiona kitu cha maana nobody cares. Kwa hiyo ndio changamoto. The rest mimi sizioni kama changamoto kwa sababu I can go to the studio, I can make a record, I can shoot a video, I can do whatever I want to do and I'm still living. Kwa hiyo hapo ndo hiyo. Lakini ukisema mifumo ya usambazaji, uuzaji, everything is open right now. It's the matter of choice. Wewe mwenyewe utachagua ufanye nini. Ila changamoto ambayo mimi naipata kwenye kazi zangu ni kukutana na wimbi kubwa la wajinga ambao linaongezeka kadri siku zinavyozidi kwenda. Kwa hiyo hata ukimwambia mjinga kwamba hii ni asali kula, hataki, yeye anaweza akachukua kinyesi akaking'ang'ania. Kwa hiyo hiyo ndo changamoto ambayo ipo na kitu najitahidi kukabiliana nao. Waswahili wanasema asiyejua maana haambiwi maana, lakini kama usingejua maana na uambiwi maana, maana yake utabaki kuwa mjinga. Kwa hiyo inabidi uambiwe maana ili ujinga ukutoke. Wanasema kukaa karibu na mahakama sio kujua sheria, lakini mimi pia nimeishiishi kwenye kota za kijeshi, Navy pale Kigamboni. Kwa hiyo nilikuwa kuna vitu fulani mimi vya kiaskari navijua, na kuna sehemu nilikuwa naweza nikafika wakawa nawapiga mkwara, wanajuaga mimi ni mzee, ni askari, lakini no, sababu nimekaa kwenye mazingira yale, I see what they do na nini na nini kila siku. Kwa hiyo hivyo nimekaa na Duke pale, nimekaa na producers wengi sana. Kwa hiyo and I like to learn by watching. Me, I always watch what Duke was doing. I was just sitting there watching. Duke alikuwa hapendi mambo ya maswali maswali, sijui hapo hiyo umefanyaje, umefanya, anaweza akakufukuza studio, atoka, subiri nifanye kazi yangu. Lakini ukitaka kukaa naye wewe kaa kimya tu, akibonyeza wewe muangalie hivi. Kwa hiyo practice makes perfect. So after some times unajikuta wewe umejua vitu naturally, yani umejifunza funza vimekukaa na wewe umeweza kujaribu jaribu, you have a system. Ukizingatia mimi mwenyewe pia ni mtu wa makompyuta kompyuta hayo, kwa hiyo ma PC yale tunayo way back, ni swala la kuinstall tu zile apps kufanya vile na vipi, au sio? Zile ma plugins hapa na hapo unavichezea chezea, unajikuta na wewe unatoa kitu. Kwa sababu wanasema nzi akiacha ujinga anaweza akatoa asali, lakini sasa ndo hivyo mjinga. Yeah. Kwa hiyo hiyo inspiration ilikuja baada ya kuishi kwa muda mrefu kwenye mazingira ya studio, na nimeshafanya kazi baadhi zipo kubwa tu na wasanii wakubwa tu ambazo zimetengenezwa na mimi mwenyewe.
Ningependa kujua kuhusu mchakato wako wa kuandaa muziki. Hivi huwa unaanzaje kutoka pale unapopata wazo hadi kuingia studio na kukamilisha wazo?
Mimi mchakato wangu wa kuandaa mziki kwanza, na fluctuate na seasons of time. Mfano unaangalia misimu tupo, what is really current right now, what is mostly spoken by the people, nini sasa hivi ndio mada, nini nini, majanga gani, shida gani zinawakuta, ni the currencies of what's really going on in the world. Hizo ndio vitu vinani inspire. Kwa hiyo kwa mfano ukiangalia project kama ya katiba mpya, you see bado sisi tupo kwenye mchakato wa watu wanataka the constitutional amendment na nini, mabadiliko ya katiba ya vitu na vifungu vile na vipi na vipi. Kwa hiyo the right timing unatoa. Kwa mfano kipindi cha miaka ya nyuma mambo ya ukimwi ilikuwa ndio dili. You see wasanii wengi walikuwa wakiimba alikufa kwa ngoma, Ferooz sijui kamba Starehe, Professor Jay sijui Msinitenge sijui nini.
Those were the seasons. Hata kipindi cha corona watu they will talk about corona, lakini mimi I'm trying to talk about things ambavyo vyenyewe vita sustain na vitaishi na hata vizazi vinavyokuja wataendelea kuvitumia, kwa sababu ukiimba kuhusu corona, corona ikiisha ule wimbo wako na wenyewe umeisha. Unaona? Lakini katiba haishagi, katiba ipo, wewe utaondoka, atakuja bibi yako atakuta naye ataandamana, atasema ibadilishwe, lakini katiba ipo, ila corona ishaisha. Ndio hivyo vitu ambavyo kwa hiyo naandaa concept kwa maana ya theme ya album itakavyokuwa, and kwa sababu sio tu kwa sababu ni katiba mpya, kwa hiyo itakuwa imekaa kisiasa. No, mimi katiba yangu imeelemea kwa wananchi, kwa sababu wananchi ndio wanaohitaji katiba mpya, ila viongozi sio wanaohitaji katiba mpya, kwa sababu wako pale kwa sababu ile katiba iliyokuwepo wao ndio inawafavor kuwa pale, ndio inaowafanyani wanasimamia haki zao kwa kutumia katiba ile. Kwa hiyo wananchi wako makini, wameamka, wanaona no, tunataka mpya. Umeona? Kwa sababu ingekuwa wale ndio wanataka katiba mpya, ingekuwa tu ni swala wakiamka asubuhi wamepeana tu vi notes bana, vimemo memo, jamani, kesho tunatangaza katiba mpya. Wanaweza, they can do it yani in one night. Lakini kwa nini unakuwa ni mchakato mrefu? Ni kwa sababu ile ni katiba ya watawala, sio katiba ya wananchi. Wananchi wenyewe wanataka ibadilike. Kwa hiyo mimi sijakuwa chama hiki wala chama hiki. I'm trying to be in the middle of my citizens, my fellow citizens and na wote hivyo Watanzania wa kawaida na watu wote ambao they think there is a need of new constitution in Tanzania.
Tuongelee katiba mpya, kazi yako unayotarajia kuachia hivi karibuni. Mbona katiba mpya? Maudhui ya mradi ni gani na nani wahusika? Iwe ni watayarishaji na wasanii waalikwa. Mashabiki watarajie nini kutoka kwako kwenye mradi huu? Na pia kazi hii itapatikana wapi?
Okay, kuhusu katiba mpya, I will say it again kwamba ni project imekuja ambayo hata kama haitosababisha katiba ibadilishwe, lakini ita spark the minds of the people who want changes. Kwa hiyo italeta cheche, itaamsha kidogo watu ambao wanahitaji mabadiliko ya hapa na pale kwa ajili ya manufaa ya au mustakabali wa vizazi vyao, for the future of their generation, the future generation, the prosperity of future generation. That's what I mean. Kwa hiyo kuhusu katiba mpya, I think as days go by, watu wataendelea kuwa posted, and mi napenda nikifanya review au preview ya album nikiwa tayari na project. Siwezi kuambia vitu vinavyoendelea. Nasema kwamba yani wewe work in silence, let the outcomes make noise. Hiyo ndio kitu mimi naamini. Kwa hiyo let me work first, then nitakuja kuweka kila kitu hadharani na wataambiwa tarehe na nini na nini, kila kitu, nani kashiriki, producer gani. So yeah.
Tungependa kumaliza kwa kusikia kama una chochote cha kutuambia ambacho hatuja kuuliza. Shukran sana kwa muda wako. Tunapofunga kipindi, tupe mawasiliano yako na anwani zako za mitandao ya kijamii.
Mashabiki watarajie the best of Nikki Mbishi like always. Na upatikanaji wa albamu yangu, kila kitu kitatangazwa itakapokuwa tayari. Kwa hiyo they just chill out, kila kitu kitakuwa poa. So far mmeuliza maswali mengi. Kuhusu kama kuna swali hamjaniuliza, yatakuwa yapo mengi pia. Kwa hiyo yanatosha. Ni ya msingi. Unajua ni bora maswali machache ya msingi kuliko mengi afu hamna kitu bla bla. Maswali mengine ambayo tushajibu kwa zaidi ya miaka 15 huko iliyopita, tunaenda kuhojiwa, tunafanyaje, tunajibu hivyo. Kwa hiyo ukijibu tena, ukiuliza hayo hayo, unaonekana wewe kidogo uko nyuma ya muda. Okay, nashukuru kwanza kupata fursa hii kuja kuchangia chochote au kuongea jambo lolote juu ya au mradi wa Mashariki ya Fikra. Also, and to the fans and followers of Nikki Mbishi, mi napatikana kwenye mitandao yote ya kijamii, YouTube Nikki Mbishi Unju, Instagram Nikki Mbishi 999 at Nikki Mbishi 999, Facebook Nikki Mbishi Unju, mitandao karibia yote tutakutana huko. And kwa hiyo ukihitaji contact za personal contact au business contact, unaweza ukanifuata mimi kwenye my most active page ambayo ni Instagram. Kule tutakutana na utaona maelekezo na namna ya kunipata na kila kitu. Kwa hiyo ndio hivyo. Space yo, get ready for katiba mpya. Nikki Mbishi hapa Unju.
Shukran sana wasikilizaji wetu. Huyu alikuwa ni Nikki Mbishi ambaye amefika Micshariki Africa kwa mara ya kwanza. Asanteni na natakia siku njema.
Tumewapa ajira leo mnatuita wanyonge, wanyama samaki na sijashtua kidaka tonge, mashavu yote ya Simba Kinkiba na Bwana Konde, tutapata suluhu tukiacha pombe, tusonge.